Shirika la wambea duniani Shilawadu wameniletea ripoti kwamba eti dada yetu amechora tatuu kwenye msambwanda. Ni kitu ambacho hakuna ambaye aliwahi kutegemea kinaweza kikafanywa na dada yetu huyu, video queen mpole, mtangazaji mnyenyekevu kabisa wa redio, mtu wa dini, mwana kondoo. Tatuu imefikaje kwenye msambwanda? Ameweka picha wazi wazi bila kuficha kwenye mtandao pamoja na video. Gigy Money.
Halo, halo.
Halo, mambo Gigi?
Poa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri.
Uko wapi wewe?
Wewe studi wewe eh?
Nakuona.
Ehe, kuna nini mbona simu zako hizi zina mishtuko?
Mshtuko wapi wewe? Hapo ndo mambo yako yana mishtuko.
Mambo gani?
Hiyo tatuu uliochora ya taa kwenye taa, tatuu uliochora kwenye msambo andavepe,
Tattoo ulochora? Eh? Tattoo hatari, nimechora kwenye mtambo na kwa sababu.
amekuchora Shemela moja
Ah, wewe chemela wewe vipi Mungu ndo nani?
au Joti?
Afanya naye kazi. Sio Joti somo mwenyewe. Mimi niko single ready to mingle. Hamna cha Joti wala moja. Hamna moja wala moja.
Kwanza ulifikiria nini kwenda kuchora tatuu ya aina hiyo?
Tattoo kama hii inaruhusu brand yangu kwa sababu brand yangu inahitaji tattoo, so I have it's better to do tattoos yani. Sababu zinanifariji na maumivu makubwa moyoni. Ni bora sasa nikajiongeza maumivu ya sindano za tattoo. Nitakumbuka siku nachora hii tattoo nilikuwa na kumbukumbu ya kitu fulani. Tattoo si memory ya? Kwa hivyo.
Na una maumivu gani ya?
Maumivu ya mapenzi tu kawaida.
Kivipi ya mapenzi?
Eh?
Kivipi ya mapenzi wakati tumetoka kwenye mwezi wa mapenzi mubashara, mwezi wa pili?
Na kweli nimetoka kwenye moja mapenzi mubashara.
Kwani una nini?
Rudi niko kwenye project moja tunawasalimia wanafunzi sasa, natamani ningeongea na wewe vizuri ila siwezi.
Hiyo tatuu umechorwa bure au na hela?
Nimelipia kama 700,000 sijui bado inaendelea hii, ni kubwa mpaka mguuni. Kwa hiyo nachora nusu nusu, pakipona naenda kumalizia.
Hivi inakuwaje tatuu aina hii? Sasa unampa mtihani sana nani mchoraji?
Hapana, hiyo ni kazi yake, inabidi afanye kazi yake, au ni maungo yangu, achane na maungo yangu afanye kazi yake. Tattoo kwa mchoraji mimi hainihusu, nayompa shida. Shida mimi namlipa basi.
Kacha kesh. Na wakati anakuchora kwa labda hivi kama vile unajua zile
Hapana, nilikuwa na wadogo zangu, nilikuwa nafanya kazi yangu ndani, nilikuwa na rafiki yangu. Kwa hiyo sidhani kuna tatizo. Pia nilikuwa nimevaa
tepe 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 kacha.
Hamna kawaida, yani yule ni mnyama, picha linaanza wajue, maana ni mtu ambaye anafanya hivi vitu siku nyingi, ana muda yani, yeye akiwa anachora ni anachora, hata ukimpa nini achore, yeye anakuchora, hana muda na wewe. Na mke wake anakuja pale, anamletea chakula, anaondoka hivyo. Kazi yake, watu waamini kazi yake, ile ni kazi yake. Na mimi ni mteja, nimeomba kuchora sehemu ile, kwa ile ni kazi yake, anafanya kazi yake, na mimi nimemlipa, hajanifanyia bure.
Na mbona ukuchora jina labda la boyfriend hivi?
Yaani kwanza naonea huruma wote waliojaribu kuchora majina ya maboyfriend zao mwilini. Ni riski. Kwani usimchore hata mama yako au baba yako? Ukamchore boyfriend wa nini maisha haya? Maisha yenyewe kama kitinesi inadunda hapa, inadondokea kule. Hata ukamchore mwanaume wa nini? Wanaume wanafadhilika. Siwezi mimi kumchora mwanaume. Babangu tu tumeshindwa kumchora. Mamangu nimemchora inatosha. Hata tu inauma sana. Usimfanye nikamchora mtu akusuta tena. Ah, mume wangu, mwanangu, kizazi changu nitamchora. Mamangu alionizaa nishamchora, hakuna mwanaume atamchora. Yaani wasahau watiwe mwanaume mwilini mwangu.
Kuna watu wanasema eti ndo maana mvua zinakuwa hazina mahesabu kwa Dar es Salaam kutokana na vitendo kama hivyo vyako.
Kuna mbona watu wanafanya mambo haya mengi, lakini why Gigy? Kwa sababu nina nyota baby, watu wananitazama sawa, wamekuja kwa mwendo kasi. Mbona wengine wanafanya haiwagi shida. Tattoo zangu tattoo mimi mwenyewe nimefanya kwa ajili ya masosi yangu, ile imenipa kiki, ndio kama hivi na play. Mimi sina habari, mvua zinyeshe zisinyeshe, wote ndio hao tunaishi hapa hapa. Mvua mwenyewe inaitaka, jua ndio hilo hilo, watajijua wenyewe sijui.
Na kuona na kuona
Na kuona na ubuyu na ula na tattoo na niuma na ngoja ipone, wataenjoy na loiba account na kuja na account mpya, sihangaiki.
na kuona na tatuu kwenye msambwanda.
Utatoka kwenye mtambo na nitakuonyesha live food. Achana na wale mapicha.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
You heard?